Katika kipindi cha Changamoto, kipindi ambacho kinawaletea mdahalo kuhusu mada mbalimbali inayohusu nchi yetu ya Tanzania. Kama kawaida katika vipindi hivi vilivyopita, tunaendelea na mfululizo wa vipindi maalum inayoangalia mpango maalum wa serikali ambao ni mpango wa kuendesha serikali kwa uwazi zaidi, au kwa Kiingereza Open Government Partnership OGP. Na leo hii tunaangalia upatikanaji wa vifaa tiba na madawa hospitalini. Lakini zaidi ya hapo tutaangalia kwamba OGP inasemaje kuhusu upatikanaji huu na ni nafasi gani ambao wadau mbalimbali wanaweza kucheza. Mimi ni Maria Sarungi Tsehai, karibuni.
Katika kipengele cha tatu cha mpango kazi kuhusu ahadi za Tanzania katika uendeshaji wa serikali kwa uwazi, inasomeka hivi: Serikali kuweka wazi taarifa za oda na uwasilishwaji wa madawa na vifaa tiba kutoka Bohari Kuu ya Madawa, yaani MSD, kwa njia ya mtandao na kupitia mbao za matangazo za vituo vya afya husika.
Mfumo wa kipindi chetu cha Changamoto ni kwamba tuna wageni ambao tuko nao hapa jukwani, lakini pia tuna wageni ambao tuko nao hapa studio ambao pia wataendelea kuchangia mada yetu ya leo. Tuko hapa na Dr. Kahabi, yeye ni daktari na pia ni mtafiti ambaye anajaribu kuangalia masuala mbalimbali yanayohusiana na mfumo mzima wa upatikanaji wa dawa hapa nchini. Pia tuko na Bwana Joseph Sinda, yeye yuko kwenye kamati ya afya. Kwa hiyo naomba nianze na wewe kwanza, Dr. Kahabi. Tukiangalia kwa upande wa mpango huu, kuna kitu ambacho wanaita mpango kazi au kuna rasimu ambao wanaifanyia kazi. Katika huu mpango kazi unakuta kwamba kuna kipengele ambacho serikali ya Tanzania imekuwa imefanya kama commitment, yani imesema kwamba ni ahadi imetoa, na imesema kwamba kitu ambacho kitafanya kwamba itaweka oda na upokeaji wa vifaa tiba na dawa kutoka bohari ya madawa, yani MSD, wataiweka katika mtandao na katika matangazo ya ubaoni katika vituo husika. Labda niulize, wewe ukiangalia tatizo katika upatikanaji wa dawa, je, hii inaweza ikawa ni ufumbuzi mmoja?
Labda niseme tu kwamba kwanza kuwa na haya matamko ya kisiasa ni kitu kimoja, alafu kutekeleza sasa ni kitu kingine. Na tuseme kwamba kuna system au mfumo ambao unatumika kupeleka hizi dawa, yaani kutoka kuagiza nje kwa watengenezaji au watengenezaji wa ndani na kuzipeleka hadi kwa mtumiaji wa mwisho. Kwa mfumo wetu wa Tanzania ambapo Medical Store Department MSD agiza dawa na kuzisambaza kwa watumiaji, kwa maana kwamba zikaenda kwenye vituo vya afya na hatimaye mtumiaji wa mwisho aweze kuzipata. Hilo ni tatizo, yani kuna tatizo kwa sababu tumekuwa tukipata taarifa kwenye vyombo vya habari, hata wananchi wanaweza kuwa wamesikia matatizo ya Medical Store Department ambayo hasa wale watu watoa huduma za afya wanavyolalamika kuhusu mfumo mzima wa uagizaji na upataji dawa wenyewe. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba kuwepo kwa matamko ya kisiasa ni kitu kingine kabisa, lakini sasa tunapokuja kwenye utekelezaji pia ni kitu kingine. Kwa mwanasiasa anaposimama, unajua siasa ni kuongea na kuwapa moyo wananchi, lakini sasa inapokuja kwenye hali halisi, kwenye kutekeleza huko ni tatizo. Kwa hiyo ukiniambia kwamba kuwepo kwa tamko ndio kumesuluhisha matatizo, bado mimi na sita kusema ndio.
Lakini je, tuseme kama kweli MSD itaamua kuanza kuweka tuseme taarifa hizi katika mtandao na katika ubaoni ili wananchi waweze kuona, je, itasaidia kitu
Sasa tunaongelea
hali halisi?
kuweka taarifa katika mtandao. Labda tuange na katika ubao.
Na katika ubao, yani notice board.
Sasa tuseme tu kwamba kwa taarifa za WHO ni 26% ya Watanzania wanaishi mjini. Na kati ya hao, juzi nilipokuwa naangalia taarifa za TCRA, matumizi ya mtandao japo yameongezeka kwa 11% ya Watanzania, lakini bado ni Watanzania wapi? Matumizi makubwa yalikuwa kwa watu waliokuwa ofisini, maofisini. Sasa tunapoongelea Mtanzania ambaye kimsingi hawa watu walioko maofisini wanaofanya kazi wana choices nyingi za kupata huduma za afya. Yaani mimi nikiugua leo naweza kwenda Aga Khan, naweza kwenda Muhimbili. Kwa hiyo unakuwa na choice. Kuna private na na za serikali. Sasa tunapoongelea kijijini ambako asilimia zaidi ya 74 ndo wanaishi, kwa hiyo tayari kuna tatizo la mtandao. Ukimwambia mtandao mwanakijiji, hapo ni kama unamuimbia wimbo wa taifa kwa lugha ya Kiingereza na yeye hajui. Na kwenye notice board mimi bado nasema kwamba kuwepo kwa taarifa ni hatua moja na ni nzuri, lakini taarifa zile zinatumikaje kuboresha mfumo wa afya? Hapo ndio kuna tatizo. Kuweka tu kwamba MSD imepokea oda kontena 200 ya dawa kutoka sijui Uingereza au wapi zikawekwa pale, haitamsaidia sana mwananchi iwapo bado ataenda kijijini kule kwenye dispensary alafu akakosa Panadol. Kwa hiyo kuwepo hiyo ni tatizo, ni kitu kimoja, lakini hata tunaposema notice board ya MSD iko mjini, japokuwa zipo zile ofisi za kanda za MSD, si kwamba watu wote wana. Cha msingi hapa ni kutatua ule mfumo wa usambazaji dawa uweze kuimarishwa.
Na labda unaweza ukasema kwamba kuna kitu gani zaidi ambacho kinatakiwa, kwa sababu hapa tunazungumzia uwazi, tunazungumzia kupata taarifa, na nadhani sasa hivi tutaongea na Bwana Sinda, lakini kabla hapo, labda wewe ukiangalia mtu ambaye ni mzoefu na umejaribu kuangalia mifumo mbalimbali, unaona kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike
Mfumo wetu wa ugawaji na usambazaji dawa una historia kidogo, kwa maana kwamba miaka ya nyuma sana, wakati mimi nikiwa mdogo, kulikuwa kuna ile mifumo ya kit system, yani dawa zinafungwa tu kwenye kit alafu zinasambazwa vituoni, na ilikuwa na matatizo yake kwamba unakuta labda kichocho ni common sana kanda ya Ziwa, alafu malaria labda ni common sana Tabora, alafu mwisho wa siku dawa nyingi watapelekewa dawa za kichocho huku za malaria wamepunja. Kwa katika kujaribu kutatua matatizo ya aina hiyo, ukaja ukabadilishwa mfumo, kukawa mwanzoni watu ma DMO, waganga wa wilaya walikuwa wanaagiza dawa. Sasa nayo ikaonekana kuna, unajua Mtanzania ukimpa mwanya kwa hiyo ikaonekana mfumo ule wa uagizaji wa dawa kwa ma DMO ukawa ni tatizo.
na ugumu wake?
Sasa ndio ikaja hii central system kwa maana ya MSD kwamba mwanzoni fedha zilikuwa zinapelekwa kwenye vituo kwa maana kwamba si dawa zote zinapatikana MSD, kwamba zikikosekana basi wale wakuu wa vituo wanaweza wakaagiza, lakini bado kukawa kuna matatizo. Mwisho wa siku sasa fedha zikawa zinapelekwa moja kwa moja MSD, kwa maana kwamba wakuu wa ma DMO, watu wanaohusika na wafamasia wa mikoa na wilaya wahusiki kupeleka maombi MSD. Japokuwa kuna mifumo ambayo kwamba kuna baadhi ya fedha zinazokusanywa kule kule kule, asilimia fulani inaruhusiwa kutumika kwenye kusupplement kama kuna mapungufu, lakini bado mfumo huu wa MSD una matatizo makubwa. Matatizo lake moja, kwa mfano, ile kuhakiki mali katika bohari ya MSD inachukua zaidi ya wiki 4. Kwa hiyo ule muda ambao watu wanahakiki mali Julai hapo kumekuwa kukionekana upungufu mkubwa sana wa kutendea kazi. Lakini nchi nyingine zinafanyaje? Nchi nyingine wanakuwa na mfumo wa kuhakiki mali za MSD, za store zake kwa muda mfupi zaidi ili kuepuka. Kwa hiyo kimsingi tunahitaji tu wataalamu. Najua Tanzania ni wagumu sana kusema kwamba hiki kimetushinda tukibomoe tuanze upya. Vitu vingi sana huwa vimeshindikana, lakini sasa kusema tubomoe hiki tuanze kusuka upya huwa ni tatizo.
Labda kabla hatujaendelea zaidi, nilikuwa nataka kusikiliza kwa upande wa kamati ya afya kwa Bwana Joseph Sinda. Wananchi nadhani sio wengi sana ambao wanafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa kamati ya afya. Nadhani wengi wetu tunaenda hospitalini tukitoka hatuelewi. Labda tueleze kidogo Bwana Sinda, kazi ya kamati ya afya ni nini, na wewe je ni daktari?
Hapana, mimi sio daktari. Mimi ni mjumbe wa kamati, ni mwakilishi wa jamii kwenye ile kamati. Na lengo letu sisi au jukumu letu sisi ni kuangalia wanapofika pale zahanati wapate huduma bora, na pia kuhakikisha kwamba rasilimali zinazotakiwa kuwepo zahanati zinapatikana wakati wote.
Aha. Sasa labda wewe umesema sio daktari.
Yeah.
Lakini unakuta kwamba uko kwenye kamati ya afya kuna vitu mbalimbali ambavyo mnavizungumzia ikiwepo pia masuala yote ya dawa, upatikanaji wa dawa.
Ndio.
Je, sasa mkiletewa kwa mfano mnaambiwa hii oda imeletwa, labda anakuambia dokta nimekosa.
Kunakuwepo na mfamasia, anakuwepo na daktari. Kwa hiyo yule mfamasia anakuwa anatusaidia sisi kwamba hizi dawa zinafaa au hazifai. Kama zinafaa anakuambia hizi zinafaa, tunapokea.
Kama hazifai, mwambie hii dawa imekaribia muda wake kuisha, kwa hiyo tukiipokea itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo inabidi irudishwe.
Lakini kwa hiyo nyie mnamtegemea mtu mmoja, je, akiumwa?
Yaani kwamba tunakuwa tunategemeana kwa sababu hata madawa mengine kuna, kwa mfano tu, ili uwe mjumbe wa kamati lazima ujue kusoma na kuandika. Na bahati nzuri kwamba tumeshapata uzoefu wa kujua baadhi ya madawa. Kwa hiyo inatusaidia pia kuweza kusoma kwamba hii dawa muda wake inakaribia kuisha. Kwa hiyo pia una hakiki, lakini kwa sababu mfamasia naye yupo, inatusaidia kufanya mambo ya kitaalamu zaidi.
Labda tatizo gani mnapata katika swala zima la upatikanaji wa vifaa tiba na dawa? Labda ukiangalia tu kwa upande wako katika kamati yako.
Ya katika kamati kwa kweli tuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa dawa kutoka MSD. Ni kwamba wakati mwingine dawa zinachelewa sana. Na zinapochelewa inatubidi sasa zitoke pesa kwenye ile cost sharing kwenda kununua dawa zingine. Mnapokwenda kununua, baada ya siku mbili wanaleta dawa. Unaona? Au baada ya muda kama wiki mbili tatu wanakuja kuleta dawa. Kwa hiyo unakuta dawa wakati mwingine zinakuwa hazipo kabisa, zinapungua sana, na wakati mwingine zinakuwa zinaongezeka.
Lakini je, kama unafikiri huu mpango wamesema kwamba serikali itakuwa inasimamia kwamba bohari ya dawa yani MSD iwe inaweka labda katika mtandao au inaletea taarifa, inabidi ibandikwe pale kwenye ubao au notice board, hiyo inaweza ikawasaidia kidogo?
Inaweza ikasaidia kidogo, lakini si sana. Kikubwa ni kwamba swala ni utekelezaji, kwa sababu unaweza ukabandika vitu matangazo mengi, lakini kwenye utekelezaji hakuna kitu. Kama ni nitafanya 1 2 3 4 5, bado inakuwa ni maandishi, lakini sasa kwenye utekelezaji ndio tatizo.
Na utekelezaji, unafikiri tatizo linaanzia wapi?
Tatizo nafikiri ni mfumo mzima kuanzia MSD mpaka kuja kumfikia huyu mtumiaji.
Mtumiaji ana tatizo gani?
Yaani mpaka kuja, yani tatizo linakuja mpaka huko
Mtumiaji ana tatizo gani? Lakini unasema tatizo kiini chake kiko MSD.
MSD. Yaani ule mfumo wa kuanzia MSD kuja huko ndio tatizo.
Aha. Aha. Labda tu nirudi tena kwa Dr. Kahabi niulize kwamba tumejaribu kuwaita watu wa MSD na kwa kweli nadhani kipindi cha pili au cha tatu tunakiandaa, wanasema kwamba watajaribu kutafuta mwakilishi kuja, bahati mbaya hatujapata bado mwakilishi. Lakini tatizo ni nini? Mbona inalalamikiwa sana? Wao wenyewe huwa tukijaribu kuongea nao wanasema kwamba tatizo sio kwao, tatizo iko chini, kwa sababu sasa hivi unakuta kwamba iko kwa level ile ya district level, yani ya wilaya na kadhalika, unakuta kwamba TAMISEMI, yani kuna watu wengi sana ambao wanahusika kwamba tatizo liko kule, wao taarifa hawapewi kwa muda mwafaka. Wewe ukiangalia kwa upande wako unaona tatizo liko vipi?
Labda kabla sijajibu hilo, labda niongelee kidogo kuhusu kamati ya afya, kwa sababu haya mambo ya open governance kimsingi tunaangalia, maana kuna mambo ya ushirikishwaji wa wananchi na ni vigumu wananchi wote kushiriki katika kuboresha huduma za afya.
Sawa sawa. Ndio. Wananchi ndio.
Yaani matatizo yapo, hakuna tatizo ambalo halina mchango wa vitu viwili. Yaani kila upande pia una matatizo yake. Maana mimi niseme tu kama mtafiti wa huduma za afya nchini, kwa maana kwamba dawa zinapo yani unapokuwa kwenye kituo cha afya kuna kitu kinaitwa buffer stock. Yaani uwe na akiba ya dawa ya kuhimili takriban miezi 3, ili kwamba utakapoagiza dawa nyingine zitakapokuja ziwe ni za kuanzia miezi 3 kuendelea. Kwa watu wanaofanya maagizo ya dawa, wanaoagiza dawa kimsingi wanahitaji wawe na hiyo kwamba wana buffer stock ya kuweza kuhimili miezi 3 kabla dawa hazijatoka MSD. Lakini mara nyingi sasa watu wa kwenye vituo mara nyingi wanaagiza dawa zikiwa tayari zimeisha, yani hata hana hata buffer stock hata ya mwezi mmoja. Kwa hiyo MSD ikichelewesha ina maana huduma zinakuwa mbovu. Lakini hiyo ni moja. Mtu anayeagiza dawa ni mtu gani? Mimi wanafikiria pengine ni mganga mkuu wa wilaya na mfamasia wa labda wa wilaya, na ndio hawa ndio watu wakubwa ambao ni wadau katika kuagiza dawa MSD. Lakini maombi ya kuagiza dawa anayapata wapi? Lazima yatoke kwenye vituo husika. Kama ni dispensary au health center, lazima zilete maombi yao kwa muda mwafaka, muda ambao, kwa sababu MSD imepanga muda, ina seko kwamba seko fulani maombi itapokea maombi kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo lakini zinaweza zikaja dawa pungufu. Mara nyingi inakuja tu out of stock, out of stock, haipo, haipo, haipo. Sasa umeagiza dawa nyingi na haipo, na kwenye kituo huku haipo. Kwa hiyo inabidi tena kuwe kuna mfumo mbadala wa kutafuta, kama alivyosema mjumbe hapa kwamba hizo cost sharing, hizo NHIF, fedha za bima hizo labda zitumike kununua dawa. Lakini sasa swali ni kwamba kwa nini MSD kwanza ikose dawa? Unaona? Kwa sababu ndio mama huyo.
Sasa akikosa, na kwa nini dawa hizo, hebu jiulize, kwa nini dawa hizo ziweze kupatikana huku kwingine mitaani alafu MSD asiwe nazo? Tayari unaona kuna tatizo.
Basi kama kawaida timu yetu ilikuwa imeenda mtaani, ilikuwa iko katika jiji la Dar es Salaam na pia ilienda mji wa Arusha kuweza kupata kusikia wananchi wanasemaje kuhusu upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Karibuni.
Changamoto ya kwanza kabisa, ninajikuta labda nilikuwa nimeshikwa na homa kubwa, ninapofika hospitalini ninaambiwa kwamba subiri, andika kwanza jina mapokezi, natoa shilingi 500 kuchukua kadi ya shilingi ya kuandikiwa maelezo yangu, naenda kwa daktari ninalipia shilingi 1000, naenda kwenye sehemu ya vipimo ninalipia shilingi 1000 pia. Bado ninapoenda kwenye duka la dawa baada ya kujulikana ugonjwa wangu, naambiwa dawa hazipo, nenda kanunue kwenye duka lile. Lile duka naambiwa nichukue zile dawa, nauziwa kwa bei ghali. Najikuta nakufa, naumia, nachukua muda mrefu kupona. Kwa hiyo hii hali ni changamoto mojawapo kubwa, inaweza kapoteza maisha yangu au maisha ya wenzangu pia.
Na mimi naamini kabisa Tanzania kila kitu kipo na huduma zote zinawezekana, lakini kuna kitu kimoja ambacho nitakwambia. Kwanza kabisa unapoenda hospitali, kutokana na unajua kama madaktari au manesi wanafanya kazi kama ipasavyo, lakini inafika kipindi wanashindwa kufanya kazi zao kama inavyotakiwa, kutokana ukienda pale kwanza wao kwanza kitu kikubwa zaidi kwamba mshahara wao kwanza ni mdogo. Mshahara wao ni mdogo ambao wanalipwa na serikali. Sasa endapo itakuwa mimi nimeenda pale nataka nitibiwe au nipimwe vizuri, nipewe madawa vizuri, au sio bana, lazima niingie mfukoni mwangu ili na wao pia ni wape chochote kitu. Ndio changamoto ambayo ipo sasa hivi hapa Tanzania.
Iboreshe sekta ya afya ili watu tuwe tunajisikia vizuri katika huduma ya afya. Mara nyingi utakuta hospitali nyingi hazina madokta hivi na vifaa vile vile vinakuwa vinakosekana.